Ikanipa picha mbili. Kwanza, waliotakiwa kufika hawakubahatika kufika, hakubahatika kufika. Waliofika wakasema kwa sababu hakufika nasi hatufiki au hatuhudhurii, kwa lugha nyingine. Maana yake nini? Ni sawasawa na yule aliyesema nimeona watu wanakwenda kwa babu, acha na mimi niende. Maana yake bila fulani mimi siwezi kufanya kitu fulani. Inatoa taswira au inatoa picha. Mimi namshukuru sana alioanzisha au aliobuni lile lililokuwa linatakiwa kufanyika. Limenipa picha au limenipa mwanga. Waliokataa kuhudhuria wakati wamealikwa, uwezo wao au mimi kuwatizama, ni bora nitazame wachekeshaji, wanaweza wakaniondoa stress kuliko kuwatizama alioanza kukataa na wa mwisho kukataa, kwa sababu marumbano ya hoja ni kitu kingine, lakini mdahalo ni kitu kingine, ni vitu viwili tofauti. Huu ni mfano, mimi sio mwanasiasa. Kwa hiyo unaponisikiliza ujue kabisa umsikilizi mwanasiasa, unamsikiliza mvumbuzi wa dawa ya 4A9 na mmiliki wa dawa ya 4A9 na mtengenezaji wa dawa ya 4A9, T.R. Msigwa. Ni namna gani unaweza kutatua changamoto ukifikia wakati wako ziliokuwepo mbele yako na kuonesha dira yako ya chombo chako kwenye safari ya kutatua changamoto za watu waliokuwa mbele yako na kufikia katika lengo zuri litakalomfanya mmoja kati yetu aamini unastahiki kutazamwa au unastahiki kuungwa mkono kutokana na umakini wako wa kuchambua kinachostahiki na kueleza mwelekeo wako. Lakini kwa sababu huenda huna uwezo huo, unatafuta sababu kwa nini fulani hakuwepo, kwa sababu dhamira yako ni kumuuliza au kumkosoa kutokana na mwenendo wake na mapungufu yake. Maana yake nini? Unaishi kwa kutegemea mapungufu ya mtu mwingine ili uonekane wewe ni bora zaidi kuliko yule ambaye anaonekana ameshindwa kufanya kwa ufanisi unaoona wewe sio ufanisi. Watu wa namna hii hawawezi kuleta mapinduzi ya kiuchumi, hawawezi kuleta mapinduzi ya kiafya, kwa sababu anategemea kusimama kwa mapungufu ya mtu mwingine. Hawezi kutumia maarifa yake kuasisi kitu chake na kumfanya watu wamwamini.